Okay, naam, hapo katika habari picha, huyo ni kiongozi wa ACT Wazalendo, si mwingine bali ni Zitto Kabwe akiweza kusalimiana na mkuu wa wilaya ya Mkuranga Khadija Nasiri upande wa kushoto alipowasili Mwandege wilayani hapo wakati akielekea Ikwiriri kwa ajili ya kufanya mkutano wa hadhara wa chama hicho. Hii ni Zitto baada ya kuweza kuridhika na mapokezi ya ACT Wazalendo kule Mkuranga. Huo ni msafara wa viongozi wa ACT Wazalendo umeweza kupokelewa na uongozi wa wilaya ya Mkuranga. Zitto amesema hiyo ni ishara ya namna siasa za nchini zilivyobadilika tofauti na miaka 7 iliyopita. Mkuranga. Viongozi wa ACT Wazalendo wameanza ziara ya kuimarisha chama hicho mkoani Pwani, huku kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe akisema hatua ya wao kupokelewa na viongozi wa serikali inaonyesha demokrasia inayoimarika tofauti na miaka iliyopita. Msafara wa viongozi wa ACT Wazalendo ukiongozwa na Zitto Juma Duni Haji, mwenyekiti wa ACT, naye Ado Shabibu katibu mkuu, na Dorothy Semu huyo ni makamu mwenyekiti bara, na wajumbe wa kamati kuu wanachama hicho walipokelewa na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mkuranga wakiongoza na DC Khadija Nasiri Ali. Viongozi hao waliopokelewa eneo la Mwandege baada ya kuingia wilayani humo, na huku polisi wakiimarisha ulinzi wakati Zitto Kabwe akiweza kutoa salamu na viongozi hao baada ya kuingia wilayani humo, na huku polisi wakiimarisha ulinzi. Na Ngosha TV imeweza kufika eneo hilo wakati wakiwa safarini kwenda wilayani Rufiji kwa ajili ya mkutano wa hadhara na kuweza kupata habari hizi. Akitoa salamu zake, Zitto amesema kwa niaba ya viongozi wenzake wamefarijika na mapokezi ya uongozi wa wilaya ya Mkuranga, akisema hatua hiyo ni ishara ya namna siasa inavyoendelea kubadilika. Amesema kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan, siasa sio uadui. Zamani ilikuwa nadra mwanasiasa wa upinzani akiwa na timu yake ya ziara kueneza chama kupokelewa na uongozi wa wilaya. Bi Khadija DC amesema, aliendelea na kusema uendelevu wa hivi hivi usiishie kwangu tu na wengine pia, lakini hakikisha haki inatendeka. Kuna vijana wa bodaboda na wafanyabiashara wadogo wadogo, shughuli zao zitendewe haki, kwa sababu tunajenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, aliweza kusema. Lakini wakati akimpa salamu za shukurani Khadija kuhusu mapokezi ya Zitto, alikatishwa na wananchi waliokuwa wanafuatilia hotuba yake fupi kwa kumweleza kwamba kiongozi huyo wa wilaya hana baya, jambo lililomfurahisha mbunge huyo wa zamani wa Kigamboni mjini. Hata hivyo, Zitto aliwaambia wananchi wa Mkuranga na vikundi kwa kuwa amepita kuwasalimia na kwamba atapanga ratiba siku nyingine kwa ajili ya kufanya mkutano wa hadhara wilayani Mkuranga. Amesema, na waomba msisikike na msisikite, zamu yenu inakuja. Wasiweze kusikitika kuwa zamu yao inakuja, na maana ndiyo kwanza mikutano ya hadhara imeweza kufunguliwa, lazima twende hatua kwa hatua. Na kwa hatua ya sasa tumepanga kufanya mkutano wa hadhara Ikwiriri kule Rufiji, amesema Bwana Zitto. Amesema kuwa hata hivyo Zitto aliwataka wananchi kusema ukweli kuhusu viongozi wao na kutowaonea aibu pindi wanapokwenda kinyume katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini niwaambie ACT Wazalendo, hatutawaonea haya, tutawafumbia macho na kuwaeleza ukweli kwamba Bi Khadija umefanya hivi, au Ded ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mkuranga Mwantumu Mgonja, hilo mlijue. Lakini amesema kwamba tumefurahishwa sana na mapokezi, huu ndiyo mfano mzuri wa kuigwa kwa viongozi, ndiyo raha ya kuwa na viongozi vijana, sio jamani, sio raha. Huyo ni Bwana Zitto. Naye Semu ameweza kusema tunaushukuru uongozi wa wilaya na wananchi wa Mkuranga kwa mapokezi mazuri kwetu, asanteni sana, amesema Bwana Semu. Ni taarifa hiyo kutoka kule chama cha ACT Wazalendo baada ya Zitto kuweza kuridhika na mapokezi ya ACT Wazalendo kule Mkuranga. Huyo ni msafara wa viongozi wa ACT Wazalendo umeweza kupokelewa na uongozi wa wilaya ya Mkuranga. Zitto amesema hiyo ni ishara ya namna siasa nchini zilivyobadilika tofauti na miaka 7 iliyopita.